Elie Mpanzu ameungana na timu kuelekea kule mkoani Kagera kuvaana na wana Nkurukumbi. Unazungumziaje safari ya Elie Mpanzu kuanza kulitumikia timu ya Simba, ukizingatia kwamba nyinyi mmemsajili mapema sana Elie Mpanzu na amekaa na kula mshahara lakini hajacheza? Mna uhakika gani kama Elie Mpanzu mmesajili dume? Pengine wengine wanasema mmelamba galasa.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa siku kuiona siku hii ya leo. Tumshukuru Mungu sana. Haya mengine inakuwa ni mbwembwe tu. Kwanza kupata uhai ndio swala namba moja. Pili, swala la kusajili ni swala lingine na swala kuja kuperform ni swala lingine. Hapa tumeona wengi ambao wamekuja ambao wanaonekana kwamba walikuwa wana perform kwenye nchi zao wakaja hapa wakafeli. Kwa hiyo huyu anaweza kana akaja huku alikuwa ana perform vizuri, akaja hapa akashindwa, au akaja hapa akawini. Kwa hiyo matarajio yote tuyabebe. Tusibebe tarajio la kusema kwamba atafanya vizuri. Tutambebesha mzigo mkubwa kwamba atakuja kuperform, alafu mwisho wa siku anashindwa kuperform au akaperform chini ya kiwango. Kama tulivyombebesha nani? Elia Mutale. Nani anaitwa nani? Mutale. Joshua Mutale tumembebesha mzigo mkubwa ambao sio saizi yake. Mwisho wa siku tunachopewa sisi haturiziki. Maana tulimweka juu sana. Kumbe tungemweka wa kawaida tu, maisha yangeendelea. Yeah.
Kwa hiyo mnaamini kwamba Elie Mpanzu anakuja kuwapatia tiba ya Simba kwenye upande wa ushambuliaji?
Mpaka tumuone anavyocheza na mchango wako tuuone kwamba alivyotoka kule kwao ndo vile vile atakaperform, ataperform hivyo hivyo. Ndio swala la kuangalia. Kuna wachezaji wengi wanakuja Tanzania wanakuwa wana perform kwenye nchi zao, wakija hapa wanashindwa kuperform au wakaperform chini ya kiwango. Ligi yetu ni ligi ngumu sana. Wewe umeona jana Yanga wamecheza na Mashujaa, umeona mechi ilikuwa tafu. Angalia mechi ya Simba, amecheza na mtu ambaye anashika mkia, lakini mechi ilikuwa ni tight kweli kweli. Kwa hiyo ligi hii si ligi nyepesi kama watu wanavyofikiria. Ligi hii ni namba 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo yoyote anayekuja anaweza kutoka kwenye nchi zao mkamwona kwamba ana perform, akaja hapa akashindwa kuperform. Kwa hiyo Elia matarajio tuyawekee 50-50. Kwamba kama ataperform sawa, kama ataperform chini sawa. Lakini tusimbebeshe mzigo mkubwa kama baadhi ya washabiki wa Simba wanambebesha mzigo mkubwa. Alafu kile kitu ambacho atakuja kuwapa mkasema ah, sasa Elia gani huyo? Tulikuwa tunamsubiria kumbe ndo haya yanakuja. Kwa hiyo wajiandae kwa hilo kwamba wachezaji wengi wanao perform kwenye nchi zao wakija kwenye nchi yetu wengine wana perform vizuri, wengine wanashuka kabisa.
Tumeona jana Prince Mpumelelo Dube miguu imeweza kufunguka kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, ameweza kufunga hat-trick na huku mtaani watani zenu hawapoi. Huko kelele kweli kweli, wanasema hakuna mchezaji Simba anaweza kapiga hat-trick bila penati. Wanasema Ateba wanajaribu kumpa penalty lakini hawezi akafunga hat-trick. Unazungumzaje magoli ambayo yamefunga jana Prince Mpumelelo Dube katika uwanja wa KMC?
Ni magoli mazuri, kafunga magoli mazuri na ndio kafunga goli 3 na hat-trick. Sasa ukionekana unakataa utaonekana wewe sio mwanamichezo. Ni kwamba kafunga goli 3 na kafunga magoli mazuri na amepata hat-trick. Hongera kwake. Huwezi ukakataa. Ni alikuwa na ukame wa magoli, lakini kwa hali ya jana kiwango chake ndio yule Dube tulikuwa tunamuona akicheza Azam. Kwa hiyo ni vizuri zaidi, yani watu inabidi wampongeze. Mtu akifanya vizuri lazima afanyeje? Apongezwe. Akicheza vibaya lazima tuseme kwamba umecheza vibaya. Kwa hiyo Dube jana credit zote zimwendee yeye. Alifanya kitu kizuri kama mshambuliaji. Nafasi alizopata zote kazitumia. Ndio mshambuliaji anatakiwa awe vile. Na ndio maana kabla hapo watu walikuwa wanalalamika Dube anapata nafasi kwa nini anashindwa kufunga? Kwa hiyo kilichotokea ni wakati wake ulikuwa umefika. Nikwambie ndugu yangu, kitu muda wake ukifika kunakuwa hakuna question. Muda kama hujafika utalalamika sana, lakini muda wake ukifika ndio wakati wake ule. Na inawezekana ikawa ndo amefunguka jumla, akaendelea kwa sababu tayari shamtengenezea confidence, tayari shamtengenezea kwamba anaweza kafunga. Kwa hiyo tayari ule ni mwendelezo tu, kwa sababu ametoka kufunga goli moja, jana akatoka kufunga goli tatu. Kwa hiyo ni mwendelezo ambao ni mzuri kwa mshambuliaji. Na mshambuliaji anatakiwa awe vile kila mechi anayocheza angalau kila baada ya mechi mbili awe amepata goli. Huo ndio mwendelezo wa mshambuliaji. Sio mshambuliaji anafunga goli mbili anakaa karibu nusu msimu anakuja kufunga. Hiyo sio standard ya mshambuliaji.
Unasemaje wakati wake umefika, wakati tuliona hivi karibuni kuna video na picha ilikuwa inasambaa, Bwana Prince Mpumelelo Dube amefanyiwa maombi kwa moja mchungaji hapa jijini Dar es Salaam. Inasemekana alifungwa na majini, alitupiwa majini ili asiweze kufunga magoli na hatimaye majini yametoka. Prince Mpumelelo Dube anaanza kutupia.
Ndio ile ninakwambia muda ukifika hata kwa mchungaji utaenda. Muda ukifika hata kwa shehe utafanya nini?
Utaenda kupigwa dua. Yaani muda ukifika. Kama muda hujafika huwezi kuwa na wazo hilo. Kwa nini miaka yote muda wote sio na wazo, wazo analipata juzi? Maana yake muda wako uko umeshafanya nini? Umefika. Ile kwenda tu kwa mchungaji ni sababu. Sio unaelewa? Lakini muda wako ulikuwa tayari umefanya nini? Hakuna kitu ambacho kinafanyika nje ya wakati. Sio unaelewa mpaka hapo? Hata kwenye kuzaliwa mtu anabeba mimba, lakini wakati wake ukifika lazima azae. Ni wakati wake. Huwezi kusema kwa sababu tuna shida ya mtoto ngoja azae akiwa na miaka 7 au miaka 4. Hapana. Miezi 4 lazima afikishe wakati wake sahihi ili aweze kuzaa. Ndio maana sisi watu wa Mungu tunasema kwamba Mungu waga anatoa kwa muda sahihi na wakati sahihi. Kila kitu kina nyakati zake na wakati wake. Ndio maana kama unavyoona kifo. Kifo ukishafikia muda wa kufa lazima ufe. Hakuna discussion. Kwa hiyo yeye tayari muda wake wa kufunga ushaanza. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa kwenda mbele. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kuna watu wengine ambao hawajui mpira, baadhi yao wanaweza kukwambia eti Dube ni kwa sababu labda ya kusemwa sana ndio maana akafunga. Hapana, ni wakati wake umefanyaje? Na wakati ukifika utaenda hata kwa mtaalamu. Wakati ukifika lazima utaenda kwa mchungaji, ndio wakati wenyewe umefika. Si unaelewa mpaka hapo?
Kwa hiyo ndio tuseme kwamba nyinyi mnakuwa mnaanza kupata hofu kwamba Dube anaanza kufunga, manake ligi kuu ya NBC Premier League inarejea tena kwa Yanga.
Of course mtu anaanza kufunga magoli mengi mengi lazima uanze kuwa na wasiwasi naye. Si umeelewa? Kwa sababu akipiga trip mbili tatu sana goli 9. Umeona? Yaani akafunga tena na tena na goli 9. Yaani kwamba huyu anapokuja huyu anakuja spidi. Ukweli wenyewe ndio huo, kwa sababu ndani ya NBC hakuna mtu ambaye amefunga hat-trick, ndio kaanza yeye. Kama kaanza yeye ni tishio kwa watu ambao wanakuja.
Kwa hiyo nyinyi watu wa Simba mnaanza kuogopa.
Of course mtu anayekuja hivi lazima tumwangalie kwa jicho lingine. Lazima uwe na hofu. Mtu akaanza kufunga goli 3 kwa mechi moja, lazima muhofu kwamba alafu hajaanza hivi tu. Kaanza akiwa Kongo kapata goli.
Kwa hiyo mnataka kumnongoneza Mohamed Dewji.
Huwezi ukafanya hivyo kusema eti ukamnongoneza eti labda amchukue afanye nini, hapana. Yaani kwamba hivi kipindi hiki ni kipindi ambacho ni kipindi chake. Umeelewa? Kama ilivyokuwa Ateba. Ateba pamoja na ukame wake juzi kaja kufunga goli ngapi? Goli 2. Na wakati wake nao umefika wa kufunga.
Yes, alienda kuombewa bwana.
Ndio ile kwanza hivi, ndio ile sasa wakati ukifika utaenda kwa mchungaji. Mbona hata mimi watu wananipigia simu. Wao tuombee, naombea. Tofauti yangu mimi na yule bwana ni kwamba mimi naombea general timu nzima. Namuombea mpaka tajiri wa Simba, na naombea wachezaji, naombea viongozi, wanachama, mpaka nyie ambao mmenyoka, hata kama unaipenda Simba, waga na kuombea. Tofauti na yule bwana yeye anaombea mtu mmoja mmoja.
Kwa mfano mchungaji, unaweza kumwombea mchezaji wa Yanga anaenda kucheza dabi dhidi ya Simba, uiombee timu ya Yanga ifunge Simba, unaweza kufanya mambo namna hiyo?
Kwanza na ukumbuke kitu kimoja, mimi ni mchungaji wa Simba tu. Kwanza muelewe hiyo kitu. Mimi sio mchungaji wa taifa wala timu nyingine. Mimi ni mchungaji special kwa ajili ya timu ya Simba. Na maagizo niliyopewa mimi na Mungu kwamba hakikisha Simba inafanyaje? Inafanya vizuri kwa kuiombea. Kwa hiyo mimi natembea humo humo, maana kusema nitembee sehemu nyingine nitakuwa nimekiuka. Yaani inaonekana sana naweza kuombea watu wa Yanga, sasa itaonekana sasa mchungaji vipi tena? Lakini sheria mchungaji inabidi aombee watu wote. Lakini mimi nimekuja special kwa ajili ya kazi moja tu.
Kwa hiyo mchungaji wa Simba peke yake, Yanga hapana.
Kwani wewe kusikia hata kusoma hapa si mchungaji wa Simba? Sio mchungaji wa taifa mimi. Mimi ni mchungaji wa Simba Sports Club full stop. Haya mengine watu wanatafuta uchokozi. Kama mtu jamaa mmoja anasema eti oh kuna wachezaji wa Yanga watakuja wiki ijayo waombee. Mimi kuombea itakuwa ni ngumu kwa kweli. Mimi ni tofauti, kuombea wa Yanga itakuwa ni ngumu. Kuna wachezaji wawili wanataka je niwaombee Yanga, lakini itakuwa ni ngumu, sitaweza. Mimi nadili na timu nzima ya Simba Sports Club pamoja na viongozi wake na wanachama.